Tuko na Ngoi Point sasa katika sehemu ya kwanza kabisa. Picha yetu nzuri kutoka Nigeria, chuma safi kabisa. Aime moja kwa moja inakujia kutoka mikono salama kabisa ya Sam DJ kama pumzi dunia hii. Ongwa ni muuzaji wa movie nzuri kabisa za jumla na rejareja ubwana. Pia anauza headphone, cover za simu na vitu vingine vyonge kama charger USB, makadi rida na vitu vingine kama memory card, flash disk na vitu vingi kabisa ambavyo vinahusiana na masuala ya simu, headphone ndogo ndogo na kubwa. Bwana anapatikana pale pande za msikitini pale njia panda msikitini Bunyokwa, karibu kabisa na kwa mzee maarufu mzee Kibogwa, mzee muuza kahawa pale, au sio? Ngwai Point basi anadhamini mchezo huu hapa moja kwa moja kutoka Tanzaniano, bila kumsahau mwamba moja wanamuita KEB KB KB Kbo KB, anaitwa KB. Basi naye vile vile tuko naye pamoja KB Library kutoka pale Gongo la Mboto Ulongoni, maeneo mtaa wa Uluguruni pale kuna uruguru wa kutosha pande hizo. Pia unapata memory card, flash disk na vitu vingine vingi ambavyo unavihitaji wewe, basi fika pale au mpigie simu 068929 7826. KB Koba Jia. Mambo yanazidi kuteleza namna hii. Hebu tuangalie nafasi ya kwanza kabisa, kitu safi kabisa kutoka Nigeria. Chuma inaitwa My Bank Account. My Bank Account ndio jina la picha. Ehe.
Can you run?
Unakimbia eh?
You think you can
Unadhani unaweza ukanikimbia mimi? Unifungia akaunti yangu alafu unikimbie? Panga. Hey! Binti akashtuka. Halo, haiwezekani. Na hapana.
Nnemeka.
Haiwezekani, kuna tatizo. Mtoto wa kike akaondoka ofisini wangu. Ndoto za mchana huwaga zinakuwaga na shida. Ndoto za mchana huwa mara nyingi hazidanganyi. Eh bwana, wanaita My Bank Account ndio jina la picha. Tuko na Zubi Michael.
Is inside.
Okay. Papa.
Yuko wapi baba?
Uncle.
Ba mdogo njoo, ba mdogo, ba mdogo njoo.
Mba.
Ehe.
No, there is problem.
Nimekuja hapa kukuomba ba mdogo.
Burial now. What come
Nini kinaendelea? Unataka mtu afe? Nini? Mungu, God forbid.
Your brother because
Nenda kamuonye kaka yako kwa sababu
Nanya, are you hearing me?
unanisikiliza mimi dadangu?
Are you hearing me?
Unanisikiliza?
Hear you.
Nneka, are you hearing me?
Nneka unanisikiliza? Ndio kaka nakusikia. Mama naona unanisikia.
Warn your brother.
Nenda kamuonye kaka yako.
Here na chain, warn him because I will kill him.
Nenda kamuombe kwa sababu kamuonye kwa sababu nitamuua.
Account.
Nitamuua. Naye kamwambia afunge akaunti yangu.
A big boy like me.
Nakwambia ngoja nifungie akaunti yangu, mimi pesa yangu haiwezi kufunga akaunti.
I swear.
Na hapa.
Because suya to suya.
Na unajua kwa sababu suya tu suya ni vipande vipande.
Suya to suya.
Suya tu suya ni vipande vipande, naenda kumrengeta.
What nonsense?
Ujinga gani huu?
My account.
Akaunti yangu kabisa, benki akaunti yangu kibunda nimeweka mwenyewe.
Your father,
Sasa wewe Emeka, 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 ngoja Emeka. Mungu wangu wewe, balaa hili. Sasa itakuwaje? Mbona atakufa mtu kweli?
Why would they freeze his account?
Umeona sasa? Sasa huyu amefunga akaunti ya mtoto ya nini?
That should freeze his account.
Sasa kwa nini kafanya hivi? Nenda kamwambia ndugu yako afungue akaunti ya mtoto.
Account open up brother.
He he. Dada yake anaitwa Nneka.
I am not
Huyu ni baba yake mdogo na huyu ni mama mdogo na huyu ni dada yake, yani binamu.
nowhere.
Dada yake mtoto wa baba mdogo ni dada.
Eh?
Eh?
That is what I didn't tell my brother, but he refused to hear.
Mimi nimeshawahi kumuonya kakaangu lakini amekataa kunisikiliza.
He eventually impregnated every girl that came across him.
Sasa anasema hivi, huyu bwana mdogo amefunga benki yake kwa sababu kila siku anakutana na pregnated. Anawapandikiza mabinti ujauzito anawakataa.
Eh?
Ana wanawake zaidi ya 40.
Last time I went to his house, he did not even allow this boy to drink and drop cup.
Jamani nipatieni hata angalau hata kitu kidogo cha kunywa ili nitulize munkari. Ndivyo kakangu anavyosema, apumzike kwa ajili ya mtoto.
That again.
Lakini baba, usiseme hivyo tena.
Say that again. It's very serious.
Hii kitu iko serious, ni mbaya, huyu bwana ataua mtu. Kakangu namjua.
Let him go ahead and kill his father.
Acha kama akamuue baba yake, acha amuue.
And kill his father, do on record.
Sasa mimi nafanyaje?
And see what the youths of this village will do to him. They will burn him down in broad daylight.
Unajua hakuna kijana yeyote kwenye kijiji anazungumza. Ni yeye tu peke yake Emeka.
Nakwambia hivi mume wangu, kaongea na kakako.
For him to come here and be hot like that, you should know that the thing has gone off here.
Amekuja hapa kukueleza, kathubutu kuleta ndugu yake hapa. Alafu unataka kusema ataenda kumchinja ndugu baba yake.
It's not a backing dog.
Hiyo sio kama basketball eti.
He meant every word he just spoke. Hem chọrọ ịgwa gị now.
Sasa angalia.
To isụọ n'ikwe. Maybe ha asụ isụọ
Ni kweli kanachokisema huyu atakifanya.
to your brother. Let him go and unfreeze his account.
Nenda kamwambie akafungua akaunti ya mtoto, la sivyo nenda nakwambia eti.
I will tell you.
Nimekueleza kama mkeo, ushauri na saa ni bora.
We go nowhere.
Nimesema siendi mahali popote.
My friend again, I'm tired.
Nimechoka, nimesema siendi popote.
Yes, for him.
Kwa ajili ya kuweza kumwambia kakangu haya yote, kila siku namueleza lakini hasikii.
Do I kill myself for that?
Nimesema siendi tena kumwambia chochote.
And si ndị Igbo tụrụ ilu si na oge
Sawa, we kama unasema hivyo, lakini ndugu yako akifa wewe ndio utapata hasara.
boy came here
Ni bora umueleze akatae kuliko unyamaze na wewe kati ujumbe umeletewa.
and see the way you are, you see the way you are.
Mimi nakwambia kamuonye ndugu yako. Haya. Tidit, getini hapa uni inagongwa. Asubani la shomba mzee korokoroni.
No, madam.
Habari za saizi madam?
Jacob, how are you?
Jacob, habari zako? Nzuri tu.
Please, where is my father? Is he in?
Babangu vipi, yuko ndani?
Yes.
Ndio.
Inside though.
Yuko ndani lakini nashukuru kwamba umekuja eti.
Thank God say you come home. You come back.
Namshukuru Mungu umerudi.
Ah.
Ah!
Small madam. No,
What happened?
Niambie nini kimetokea?
Yes, what happened to him?
Nini kimemtokea baba?
This one pass my power.
Hey.
Hey, sio nguvu yangu, nimeshindwa kutumia nguvu eti.
I no fit talk before I go receive slap.
Nakwambia kabla sijapigwa kibao.
Apparently, where is Nnaemeka?
Yuko wapi Nnaemeka?
Apparently, Nnaemeka.
Nnaemeka.
Right. Boom.
Ametoka na gari vuu kama mshale.
My father is in, right?
Baba yuko ndani eh?
Inside.
Eh, baba yuko ndani ndio. Haya mama, huyu ndio yule binti aliota ndoto ofisini kwa babake anafukuzwa na kaka na panga. Ni kakake kabisa. Sasa alikuwa anamfukuza baba. Baba ameloku akaunti ya bwana mdogo. Hatujui sababu ni nini. Sasa dada mtu amekuja nyumbani spidi kafunga ofisi. Hey, mlinzi hapa anaitwa Jacob.
Trouble this.
Yaani nakwambia hivi.
Now wow.
Hivi ni shida ni nini?
My oga gentle like go.
Yaani bosi wangu amekuwa mtulivu kwa huyu mtoto wake.
Eh?
Huyu mtoto ni bangi tupu.
And Iran.
Yaani uchali.
The blood no rhyme at all.
Yaani nakwambia hivi hamna mtu anakaa hata kwa amani hata kidogo hapa.
Where oga get this pikin from?
Sasa ametoa wapi huyu mtoto jamani? Hey.
Now wow.
Jamani.
Said madam just come back.
Hebu angalia ile bibi amekuja.
Yeah, Jacob.
Anaulizia hey, Jacob, vipi babangu yuko salama? Nini kinaendelea?
Where's my father?
Where's my father? Yanafanyaje nini? Wananemeka.
Jacob, sorry. Hey, hey, pia.
We Jacob, pumba bwele. We, ananipiga mateke.
Now wow.
Una dedeki. Afadhali bibi, Mungu akubariki bado. Wewe ni mpole na kupenda. Nyumbani sasa hapo. Baba mwenyewe ndio huyu anaitwa Obi Okoli. Jina lake halisi.
What I have not done for that boy.
Ni nini ambacho sijakifanya kwa huyu bwana mdogo? Huyu kijana nimemfanyia kila kitu mwanangu huyu.
For him to become something in life.
Nahitaji kumfanyia aje kuwa mtu fulani katika maisha, lakini yeye hataki wala haelewi.
His life is meaningless.
Hebu angalia maisha yake haina maana yote. Maisha yake ni kama upepo unaovuma kusini kwenda kaskazini.
The temerity to lock me, roughing my clothes.
Anataka kunisababisha mimi nisivae nguo, yaani nguo zangu mimi zinipwae. Huyu mtoto huyu.
Daddy, please now.
Baba tafadhali, baba tafadhali, baba usiseme hivyo babangu, nyamaza kwanza baba.
To be scared of this house.
Baba, usiseme hivyo baba, utatutisha na sisi pia.
But he should to tell me if there is anything I have not done for him.
Hebu niambieni kama kuna kitu ambacho sijakifanya kwa huyu bwana mdogo. Mara dada mtu ameingia sasa kinyume na muda wa siku zote.
Emeka, he fought Daddy again. Again?
Ameleta shida tena kwa baba. Tena? Na maana ndoto alizoota binti ni za kweli. Bwana Emeka ameleta shida. Ene Emeka ameleta shida tena kwa baba, ndo akaondoka.
Brother, your brother paid a bouncer
Kakako amewalipa mabouncer
A man in the club that we are all hanging out.
kupiga watu kwenye klabu, wale mabouncer. Anawalipa, anawapiga watu, anawalipa.
Why would he do that?
Kwa nini anafanya hivyo?
Why would your brother do that?
Sasa kwa nini anafanya hivyo kaka yenu?
Stuff his account with money?
Kwa sababu akaunti yake imejaa kibunda.
Father,
Kwamba babake ana pesa.
to his rescue with a bag full of money.
Anacheza na pesa mingi, pesa mingi anazichezea.
This,
Hana akili.
Eh? Everything is on fire there.
Kila kitu nimekithibitisha, nimekidhibiti sasa. Hana hata mia tena.
And without paying money for their beer, without paying money for the food they were eating, everything is on me.
Haja kulipa kitu chochote. Kila kitu ni mimi. Hajalipa hela ya nguo, chakula, nini, vitu vyote. Pesa nimemjazia akaunti ni yangu. Baba, baba tolea. Baba inatosha. Haya. Mara honi inapigwa huko nje, mzee sijui ni nani huyu.
I guess he's the one at the gate.
Nadhani atakuwa ni yeye.
Daddy, please.
Baba tafadhali.
I beg you.
Nakuomba.
Allow me talk to Nnaemeka myself.
Niache mimi niongee mwenyewe na Nnaemeka, sawa?
Please, for now you need to...
Tafadhali baba, niruhusu mimi niongee naye mimi mwenyewe, wewe usiongee chochote.
So you have to get rope. Bind me to this bed.
Nataka leo aje aniue hapa hapa kwenye hichi kitanda. Sasa mjomba bwana Jacob sasa kufungua geti inachukua muda, maana anamjua huyu mwamba. Hey, hey. Gari liingia kama mishale. Wewe amekuja na kishoka mkononi.
My friend, come here.
Wewe pumbavu, njoo hapa.
Come on.
Njoo hapa Jacob.
Sorry.
Samahani bosi.
Kneel down. I said kneel down five.
I'm down.
Nilikuita ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Face up.
Up.
Funga sura yako, funga macho.
Overfeeding is your problem.
Tatizo lako nini?
Get 5 hours.
Kwa nini masaa 5 niko getini?
I'll get back to you.
Nataka nikukute hapo hapo umelala hivyo hivyo. Nnaemeka ni waya. Mungu wangu mkojo umenibana, nitaendaje kukojoa sasa? Nnaemeka. Kumbe ndo mapigo yake haya jamani. Hey, hey.
Yes sir.
Ndio mheshimiwa, atalikuta hapa hapa.
Okay. Get a bag of cold press.
Sikiliza, kachukua sasa begi la mabarafu mje mniwekee hapa ili nipoe.
You don't need it. Daddy, please just
Lakini baba samahani, baba pole, lakini haya yote.
Please just allow me to talk to Nnaemeka.
Naomba niruhusu mimi niongee naye basi. Niruhusu niongee naye Nnaemeka. Sawa baba.
Down and let me handle it.
Mimi niachia majukumu, mimi nitayadhibiti yote. Nitayachukulia uangalifu. Let me handle it.
Don't say anything, please.
Usiseme chochote atakapokuja, sawa baba?
Please.
Sawa baba, niachie. Mwamba huyu hapa. Katia timu. Kaka. Nakuomba kaka. Tafadhali weka silaha yako pembeni. Sawa?
Please, my brother, please.
Kaka jamani, kakaangu wewe. Nakuomba bikono. Nakuomba jamani, jamani.
Why did you freeze my account?
Kwa nini baba umefunga akaunti yangu? Nijibu swali.
You called Desmond to
Je, utamuita Desmond aje anifungulie akaunti yangu?
Don't worry, I'll be the one to call.
Haina shida, hana haja ya kumuita. Mimi ndo nitafanya hiyo kazi mwenyewe hapa hapa.
I'm on it already. I'm calling Desmond.
Namuita sasa hivi, usijali. Mimi ndo nafanya kazi.
Yeah.
Wewe.
Jacob.
Mi Jacob.
That is on face up.
Yaani bwana wewe ananiambia eti nilale chini, nifunge macho.
Who let the lion out of the bag?
Ni hivi nani anaweza kumweka simba ndani ya begi?
Lion out of the cage.
Nani anaweza kumtoa chui ndani ya tundu lake?
This one no dey hear any sound.
Ina maana kwamba mimi nimejisahau.
Hey!
Hey, ye.
Someone needs to call the 911.
Naona kabisa kuna mtu amekuja kuniombea maombi ambayo hayana mfano.
Someone call 911.
Naona kuna mtu anasikia harufu ya kifo hapa. Someone call 111.
So you think because you are my father, you have
Yaani kwa sababu wewe ni babangu una haki ya kufanya kile unachokiona, si ndio eh?
You want to hang my doings.
Yaani umefunga akaunti yangu kabisa eh?
Fine, it's your money, but I'm your son.
Umeshinda kujua kwamba mimi ni mtoto wako.
I should have access to money.
Kwa hiyo mimi na haki ya kuwa na pesa.
Kuchia my account.
Sasa unafunga akaunti yangu kwa nini?
China,
Tosha kaka, kaka tosha jamani.
One name, please. Don't worry, he's...
Haina shida. Itafunguliwa akaunti yako.
You beat up people.
And so
Mnapiga watu, mnapiga watu. Hey baba, inahusiana nini?
affect my bank account.
Haihusiani na akaunti ya benki yangu.
Fighting my account is my account.
Fighting is fighting, my account, my account is my account.
Affect my
Inakuwaje? Akaunti yangu ni akaunti yangu, kupigana ni kupigana.
Kangole.
Inaingilianaje hiyo mambo?
When you come out, real good.
Ngoja nikusikize baba, sikia. Nisikilize vizuri.
Account, should you freeze my account?
Kama hujafungua akaunti yangu, unajua nini?
Huh? Suya to suya.
Suya tu suya, vipande vipande baba na kurengeta.
Suya to suya.
Vipande vipande.
Suya to suya.
Vipande vipande baba, suya tu suya. Kuta teki. Suya tu suya baba, vipande vipande na kurengeta. Wewe amesema huyu.
The next suya to suya.
Huyu mdogo analia tu. Maana anamjua kaka yake ni mwehu zaidi ya taira. Wewe jana tafakari, mtoto ni wake mwenyewe, pesa ni zake mwenyewe, lakini mtoto anakuja kumtawala. Hivi kweli unajua kuzaa tunazaa, lakini hatujui matokeo ya uzazi inakuwaje baadaye.
Promise you.
Mambo ndo haya. Mtoto wako mwenyewe umemzaa mwenyewe anakuja anakufyekelea mbali. Kama atakuwa kwa mikono yake, basi atakuwa kwa pressure, kwa jinsi atakavyokuwa anazungumza na kukutishia amani. Binti mwenyewe hapa tayari BP imepanda, hiyo British petrol iko juu.
Somewhere.
Sasa ni wapi?
Wee mụpụta alụsị a.
Ni wapi nilipomkosea huyu mtoto wangu jamani? Wapi?
Take it easy. Drop
Binti ile mtoto wake ni ya kweli.
it at all. Nnemeka, may God only you.
Anaitwa Emeka, jina lake halisi anaitwa Zubi Michael.
This your work.
Tupa kishoka ndani ya gari. Ana usafiri wenyewe wa maana.
Only
Bonge ya chuma.
major tyrant. This
Emeka ni hatari, inaitwa My Bank Account. Hey, Mungu wangu hey.
Jacob!
Jacob.
Am I alive?
Niko mzima kweli?
Dead?
Au nimekufa?
Jacob, wake up from your...
Jacob, amka amka amka, uko kwenye ndoto au umekufa?
Am I still alive?
Bado mzima kweli Jacob? Hey, hey.
Hey?
Eh? Hivi mimi ni mzima au ni ndoto naota? Ni katika nafasi ya kwanza kabisa My Bank Account. Ndio jina la picha, tuko na Zubi Michael, bila kumsahau Obi Okoli.
Body put for lockdown, oh lockdown, oh lockdown.
Vile vile
Yo, you sweet life, Fanta.
tuna watu kibao sana, lakini Mzamini na Ngwai Ngwaini kutoka pande zile za Kinyerezi.
Oh, young.
Pia vile vile tuko na mwambo mmoja anamuita KB Koba Koba Library kutoka Gongo la Mboto pale maeneo ya Ulongoni, anapatikana mtaa wa Uruguruni. Pia anauza flash disk, memory card na vitu vingine vyote vinavyohusiana na simu.
Give me your love.
KB Mr. Koba 0689 297826. Mpango mzima King of Movies, huyu ni King Mzee kutoka Kinyerezi, bwana King Ngwai Ngwaima. Noma sana. Nafasi ya pili inafuata.
Question I go use they tell I'm hello.